Ninayo heshima ya kusimama mbele yenu kwa mara ya kwanza toka Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amenihamisha wizara, kunitoa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kunipeleka ili niweze kumsaidia katika ofisi yake, ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika hili kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa wema wake. Kwa kweli bado ninalo deni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana kwa wema wake na kwa rehema zake katika hili. Lakini pili, nitumie nafasi hii, ndio mara yangu ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya na wajumbe wa kikao hiki pamoja na wanakaragwe ambao wananisikiliza kupitia vyombo vya habari pamoja na Watanzania, nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu. Nimemwahidi Mheshimiwa Rais jana nikiwa Ngara na katika mikutano mbalimbali kwamba nina deni kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nina deni kubwa sana kwa Wanakaragwe, Wanakagera na Watanzania kwa imani hii ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia kwa kutambua kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI inamgusa kila Mtanzania. Ninachomwahidi Mheshimiwa Rais wetu pamoja na Watanzania, sitamwangusha katika hili. Tafanya kazi usiku na mchana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha hapa, ninaamini nitaweza. Lakini katika shukrani zangu nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoanza kushukuru kakaangu Wallace Mashanda, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe, kwa namna ambavyo kwanza umeiva katika uongozi, lakini kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kuiongoza halmashauri yetu ya wilaya Karagwe. Wewe kama kakaangu, nilipoingia kwenye siasa hujawahi kunitupa. Umekuwa mwalimu, umekuwa kaka, na ninakushukuru mbele ya waheshimiwa madiwani wenzangu kwa namna ambavyo unaendelea kunisaidia. Nakushukuru sana kakaangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kazi nzuri ambayo unaifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, unasaidiwa na kakaangu Mheshimiwa Dawson, makamu mwenyekiti. Kwa kweli mimi toka nimekuwa mbunge kuanzia mwaka 2015 mpaka hivi sasa, huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kaka hao wawili. Kwanza wanashirikiana katika kutuongoza, wamekuwa mstari wa mbele katika kuwa glue ya kuhakikisha umoja na mshikamano wa waheshimiwa madiwani tunahudumisha. Kakangu Dawson, nakushukuru kwa namna ambavyo unamsaidia mwenyekiti. Lakini waheshimiwa madiwani wenzangu, niwashukuru nyinyi kwa sababu msingi ambao umeendelea kuwapendeza viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Alianza kuniamini akiwa na mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Viongozi hawa wawili wamekuwa ni viongozi rahimu kwangu. Baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaona utendaji wangu akiwa makamu wa rais, baada ya kuwa rais hakunitupa, alinibakiza kwenye wizara kipindi kile inaitwa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini alivyofanya mabadiliko na kuhamisha habari ikaenda kuungana na mawasiliano na teknolojia ya habari kwenye wizara mpya ambayo sasa tunaita habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, basi Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaendelea kunibakiza kwenye baraza la mawaziri, nikaendelea kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo mpaka aliponihamisha. Kwa kweli kila nikifikiria ninaona wanaostahili ni wengi, lakini rais wetu mpendwa Mama Samia akasema, wewe kijana njoo ofisini kwangu nisaidie masuala ya TAMISEMI. Hii heshima ni ya Wanakaragwe, Wanakagera na Watanzania. Hongereni waheshimiwa madiwani wenzangu, najua kama msingenisaidia vizuri nikapata msingi mzuri, kama uwezo ukaaminiwa katika kusimamia maendeleo ndani ya jimbo lako au wilaya yako, sidhani kama unaweza ukaaminiwa kusimamia majukumu ya kitaifa tena mazito ambayo yako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kwa namna ambavyo mmenisaidia katika kata zetu 23, vijiji 77, kwa namna ambavyo mnanipa ushirikiano wa karibu, huo ndio umekuwa msingi wa kuaminiwa zaidi. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani. Na mimi ni waahidi, imani huzaa imani. Tutafanya kazi vizuri ndani ya kata zetu. Toka nimeingia ofisi ya Rais TAMISEMI, mliwakilishwa na Mheshimiwa Belebe. Alipita pale ofisini tukasalimiana, lakini aliuona ubize wa TAMISEMI, hamna kulala. Lakini tuliita wataalamu, kaambia Mheshimiwa diwani huyu anawakilisha wananchi wa kata ya Bweranyange, wana changamoto zao, hebu tumsikilize. Basi Mheshimiwa Belebe akashuka pale, nadhani aliyoyatoa Dodoma anayajua pamoja na wanakata ya Bweranyange. Hongera sana. Kwa hiyo waheshimiwa diwani, niwahakikishie kila mmoja wenu katika kata yake, ni wajibu wangu kuhakikisha ninawapa ushirikiano ili tuweze kutimiza yale ambayo tuliwaahidi wananchi wetu. Katika shukrani zangu pia nimshukuru sana mkurugenzi kwa dhati kabisa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Karagwe. Toka Mheshimiwa Rais amekuleta hapa Karagwe, mabadiliko tunayaona. Na nikuahidi umeanza vizuri katika kazi zangu, maana huyu ni mtumishi mwenzangu ndani ya TAMISEMI. Yapo maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais tukiwa Mara alinipatia. Hiyo kazi nimeshaikamilisha, lakini nilivyopiga tochi huku Karagwe nikakuta pako salama. Hongera sana. Kwa hiyo tukuahidi kwa namna ulivyoanza, endelea kufanya kazi kwa bidii, endelea kuwapa ushirikiano waheshimiwa madiwani. Hawa ndio wanajua kero za wananchi huko kwenye kata. Hawa ndio tulikuwa nao kwenye uchaguzi tulioyaahidi kwa wananchi, changamoto zilizoko kule. Ninaamini ukishirikiana nao vizuri utakuwa pia umenisaidia mimi katika kuwahudumia wanakaragwe. Kwa hiyo wapeni ushirikiano waheshimiwa madiwani, ukianza na meza kuu, Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa makamu mwenyekiti. Lakini pia nisipomshukuru baba na mama Chama cha Mapinduzi, nitakuwa na kasoro kichwani. Mheshimiwa kakaangu Rwamgata, mimi sina maneno mazuri ya kukupongeza na kukushukuru kwa namna unavyosimamia utekelezaji wa ilani ndani ya wilaya Karagwe. Kwenye chama zimo demokrasia, lakini ingekuwa ni mapenzi yangu, waheshimiwa madiwani wanajua nitaka kusema nini. Kwa kweli wilaya imetulia na tukabahatika, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani sio alijua kuna majukumu mazito atanipatia, lakini kalialia kidogo.
Kwamba kwa wilaya Karagwe ilivyo, mlituonjesha mkatuletea katibu mwadilifu mchapakazi mzee Nshange, akafanya kazi kidogo alafu akaondoka. Tunaomba mturudishie huyu mzee wetu tuendelee na kazi. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Karagwe ameturudishia katibu mzee Nshange, mnamjua ni mzee ambaye amekutana na mwenyekiti mchapakazi. Kwa hiyo hizi namba mbili hizi kwenye utekelezaji wa ilani ndani ya wilaya Karagwe haijapata kutokea. Kwa hiyo mzee Nshange nakushukuru sana. Jana nikiwa Ngara pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tulikuwa tuna viongozi wetu wa chama mkoa. Najua kwenye swala la usajili tuko kwenye ushindani kuona wilaya gani itasajili zaidi. Karagwe tulikuwa tunaongoza, lakini hapa katikati kukatokea mkimbiaji mmoja akatupita. Nitakuja kwenye chama tujipange vizuri ili Karagwe izidi kushika namba moja. Kwenye shukrani pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nikushukuru kwanza kwa taarifa ya serikali ambayo umeitoa, taarifa nzuri, na mimi nitakayozungumza sasa ni katika nyongeza ya taarifa ya serikali, kwa sababu mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwanza tunatoka wote TAMISEMI, lakini pia ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo nipongeze kwa yale ambayo yeye pamoja na taasisi ambazo zimewasilisha wamezitoa, na mimi ninayo machache ambayo ningependa kuyaongezea. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiwaamini waheshimiwa madiwani na meza hii pamoja na viongozi wa chama, Karagwe tutakwenda vizuri. Kwa hiyo naendelea kuahidi kwamba ukifanya hayo, viongozi hawa ukawapa ushirikiano, meza kuu na mimi, hakuna baya lolote, ni kushirikiana kama viongozi ili tuweze kuwahudumia wana Karagwe. Kwa hiyo hongera sana, tuendelee kushirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani, katika machache ambayo ningependa kuzungumzia, nianze na pongezi. Ni muda si mwingi sana lakini sio mdogo toka nimepata fursa ya kuwa kushiriki kikao cha baraza la madiwani, lakini nimeona hata ukaaji leo umekaa smart zaidi kuliko ule ukaaji wa mwanzo. Kwa hiyo
Mheshimiwa, huyo ni dedi wetu, ndio miongoni mwa mambo hapo. Asante sana.
kwa kweli inapendeza. Sasa na mimi ningependa tuboreshe zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti baada ya kuapishwa alinipigia simu kwamba sasa mdogo wangu, ule ukaaji wetu wa kwenye baraza unaujua? Nikamwambia ishia hapo hapo. Nikamwambia kwenye ziara ambazo tayari nimeshafanya, kuna halmashauri nilikuwa nikienda, ninadhani labda nimeenda kwenye eneo la Ikulu. Ukiangalia jengo la halmashauri, ukiangalia ukumbi ambao waheshimiwa madiwani wanafanya baraza la madiwani, yani uwezi ukajua kwamba ya ukilinganisha na sisi, kusema kweli, pale pale niliwaambia hii master plan hii, ndugu zangu wa Karagwe nitawaambia waje wakopi hapa na sisi tukajenge kule Karagwe. Karagwe oye! Kwa hiyo kwenye masuala ya majengo ya halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani, nyinyi tayarisheni wapi tutaweka hayo majengo. Haya masuala mengine mwachie jembe letu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mkileta maombi hayo wekeni kwenye kipaumbele. Bahati nzuri mchakato wa bajeti unaendelea, lakini mkileta na sisi hatutawaangusha katika hili. Ndoto yangu na ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunapokuja Karagwe tunataka tuone alama ya jengo la halmashauri ya wilaya Karagwe inayoendana na kufanana Na baraza la nguvu la waheshimiwa madiwani hao. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia, kwanza nipongeze zawadi za watoto wetu wawili ambao mmenipa heshima ya kuwakabidhi zawadi. Nipongeze walimu waliowasaidia vijana hawa pamoja na wengine ambao wamefaulu, na kipekee kwa sababu wameletwa na dadangu headmistress wa Bugene Sekondari. Kwa kweli Mheshimiwa Mugisha, kwa namna unavyoshirikiana na headmistress pamoja na walimu pale Bugene Sekondari, na ninajua kazi kubwa ambayo inafanyika pale. Niliomba CV ya headmistress, lakini nikajiuliza nikimtoa pale Bugene Sekondari jembe lingine tutalipata wapi? Basi ka CV nikakaweka pembeni kwamba headmistress, naomba uendelee kutusaidia hapo Bugene Sekondari, lakini anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nakupongeza pamoja na walimu nao waongoza, nawapongeza vijana wetu wawili ambao wamefanya vizuri. Hata mimi nikiwa form 4 kufanya hivyo, kwa kweli mmenifunika hata mimi. Na nawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwagusa, mkasome vizuri huko, mje muisaidie nchi yetu ya Tanzania. Kwenye zawadi ambayo imetolewa, basi na mimi niwaongezee 200,000 ili kaweze kuwapa motisha. Hongereni sana. Lakini pia nizipongeze shule 10 ambazo tumezipongeza hapa na kuwapa vyeti. Hongereni sana. Na ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana shule binafsi na za serikali kuhakikisha tunazidi kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya elimu. Hongereni. Mtaenda mkagawane 100,000 moja, sawa? Kila la heri. Wakati niko kwenye swala la elimu, nina habari njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye yale mambo ambayo umeyataja hapa, tulikubaliana kwamba kwa wilaya ya Karagwe angalau tulenge kuwa na A level 3, halafu Bugene ya sekondari tuikamilishe tuwe tuna A level 4. Ni mpango ambao tulishirikiana wote waheshimiwa madiwani. Sasa habari iliyo njema kwenye mambo ambayo nimekimbizana kimbizana nayo, leo nina siku kama ya 46 toka nimeenda ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini leo ni tarehe 23. Naamini kuja kufika Aprili fedha zitakuwa zimeshaenda Kituntu Sekondari pamoja na Nyabionza Sekondari kuzikamilisha ziwe A level. Hapo ninakimbizana na rafiki yangu Mheshimiwa Kasumuni Nyakasimbi Sekondari. Utajira mawazo. Utajira mawazo. Tutafika. Tukishakuwa na hizi A level 3 na Bugene Sekondari ikakamilika, basi kwa Karagwe jitihada nzuri ambazo tunaziendeleza kuhakikisha kila kata inakuwa na sekondari, tunaboresha, tunapata walimu wa sayansi, na kwenye hili, kwenye kibali ambacho kitatoka cha walimu, nitahakikisha kipaumbele kwa walimu wa sayansi kinakuwa kikubwa ili kupunguza upungufu wa walimu wa sayansi. Lakini pia tutaweka kipaumbele kikubwa kuendelea kupunguza upungufu wa vyumba vya maabara. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyosema, toka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, fedha nyingi zinakuja kwenye halmashauri. Na upande wa upungufu wa vyumba vya maabara ni kipaumbele kikubwa. Hata kwenye bajeti inayokuja iko kwenye kipaumbele, nitakisimamia ili tuweze kuhakikisha watoto wetu kama hawa ambao tumewapa zawadi wanapokuwa mashuleni hawasomi kwa nadharia, wanakuwa na vifaa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye mikoa 10 ambayo tumeanza nayo kujenga shule za wasichana za sayansi, ambapo kila shule tutapeleka bilioni 4. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo tumeanza nayo katika mikoa 10. Lakini ndani ya mkoa wa Kagera, wana Kagera tulikubaliana kwamba hii shule maalum ya wasichana ya sayansi ijengwe ndani ya wilaya Karagwe. Na hivi ninavyozungumza, ndani ya wilaya Karagwe kuna bilioni 3 zimeshakuja kwa ajili ya kujenga hiyo shule maalum ya wasichana. Kwa hiyo mkurugenzi, ninakuagiza usimamie vizuri fedha hizi ili tuweze kupata value for money. Hizi bilioni 3 tumetoa advance. Cheki nisha saini baada ya Mheshimiwa Rais kuleta, nikasaini mara moja. Bilioni 1 tutaileta baada ya hii 3 kutumika. Kwa hiyo sina shaka na wewe mkurugenzi pamoja na timu yako simamieni fedha hii vizuri. Lakini sambamba na upande wa elimu kule kwa Mheshimiwa Anko Buguzi milioni 470 imeshafika, si ndio? Kwa ajili ya kujenga shule ya kata ambayo iliwapendeza wananyakakika kuita Bashungwa Sekondari. Milioni 470 ni sehemu ya milioni 600 ambao watapatiwa ili waweze kujenga hiyo shule. Wengine walikuwa wananitania batichigo yechi Mheshimiwa Buguzi chia komile tuwa kuchikomorora. Hongera sana mheshimiwa, hongera sana. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyotujali wana Karagwe. Kwa kweli hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea na kumuunga mkono kwa nguvu zote. Kwa hiyo nihame kwenye sekta ya elimu, lakini kabla sijahama kwenye sekta ya elimu, 2016-17, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Madiwani, nilivyokuwa naona watoto wetu hawafaulu kwenye sekondari zetu, nilijifunga kitanzi. Nikienda kwenye shule za sekondari naambia mtoto atakayepata division 1 ambayo niliipata form 4 ya 12, yani kuanzia 1.7 mpaka pointi ya 12, nitampa zawadi ya 500,000. Watoto wamehamasika, division 1 zimekuwa nyingi mpaka nimechanganyikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anisaidie. Nimemwambia katibu wangu hivyo. Kwanza hivyo ni kushukuru sana. Unanisaidia vizuri mno. Nakushukuru sana, naomba tuendelee kuwapa ushirikiano wa karibu waheshimiwa madiwani ili tuweze kuwahudumia wanakaragwe. Kwa hiyo nimwambia hivyo, hebu tuorozeshe wote. Wengine watakuwa kwa mashuleni, tujue idadi ambayo nimeiahidi. Alafu nikishawalipa hawa ndo tukae mezani tena, kwa sababu wameongezeka, wamekuwa wengi. Lakini ahadi ni deni. Nitaandaa ka sherehe tutakafanyia Kituntu Sekondari, tutawaita vijana hawa tuweze kuwakabidhi zawadi zao. Kama vijana wako mashuleni, basi mzazi atakuja au mlezi ili tuweze kuwakabidhi zawadi zao. Kwa hiyo tutapanga siku na headmistress wa Kituntu Sekondari. Siku hiyo waheshimiwa madiwani, nitaomba muungane na mimi tukaweze kutoa hamasa kwa vijana wetu. Lakini nafurahi kwamba tulitoa motisha, vijana wakahamasika, na sasa division 1 yani ni za kumwaga kwa lugha ya vijana wa mtaani. Hongereni sana vijana wetu kwa kuhamasika. Kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajitahidi kuongea kwa ufupi kwa sababu nina madini mengi nimekuja nayo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu yangu Radi, kama mnavyojua nikiwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, moja ya vitu ambavyo nilikuwa ninavisukuma sana na kwa maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunajenga sports academy kila mkoa. Sasa baada ya kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja TAMISEMI, kipindi kile nilikuwa naomba jamani, tusaidieni TAMISEMI hili. Sasa nimeletwa kwenyewe. Majuzi Mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo tulikaa kikao cha pamoja. Tayari tumeshabainisha shule kila mkoa ambazo tutajenga sports academy. Bahati nzuri kwenye mkoa wa Kagera kuna shule mbili zimepata hiyo fursa. Moja iko Bukoba, lakini nyingine ipo Karagwe na iko kwenye kata ya Mheshimiwa Ladi. Kanono Sekondari kuna milioni kama 300 na itakuja. Mheshimiwa Ladi, umepambana ukasema bwana, na uwanja mkubwa, hata mkitaka kujenga uwanja wa FIFA hamna shida, yanakuja kata ya Ihanda. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uwanja wa michezo, mimi nashukuru kwa jitihada ambazo zimeshafanyika. Niwaombe hivi vilivyobaki basi tuvikamilishe. Mimi mkiniambia kesho uwanja uko clear, mtaona nitakavyokuwa nashusha simenti na vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii nawasubiri nyinyi, kwa sababu siwezi kushusha simenti kwenye eneo ambalo lina mgogoro. Tanyeshewa na mvua zitaganda. Lakini wadau wako wengi. Wananiambia waziri, kuna nani ulituambia sisi huku tuko tayari, naambia subirini kwanza. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko tayari kuanzia juzi. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, changamoto ya afisa ardhi mteule ambayo umeisema Mheshimiwa Mwenyekiti, afisa mipango miji, lakini pia wakati tumekaa hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunanong'ona pamoja na Mheshimiwa Makamu na wewe. Sasa hivi foleni imepungua hapa kwenye baraza la ardhi. Kulikuwa kuna foleni kubwa mpaka nikasema migogoro ndani ya Karagwe imekithiri mpaka tunakuwa kuna foleni kubwa hivi. Kwa sababu mwenyekiti wa baraza la ardhi bado tunamwazima. Kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni mifupa mingine tumeweza kuitafuna ili haliwezi kutushinda. Kwa hiyo nitashirikiana na Mheshimiwa Waziri mwenzangu, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, kuhakikisha wilaya ya Karagwe inapata afisa ardhi mteule, afisa mipango miji pamoja na mwenyekiti wa baraza la ardhi ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu.
Kwa taarifa hapa katibu tawala anatuambia ameshaletwa sasa.
Ameshaletwa eh? Aha.
Aha, hilo limekwisha.
Sasa kwenye hili Kaimu DC, haya ni maagizo. Migogoro ndani ya wilaya ya Karagwe imekithiri. Hebu tujipange vizuri. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Ukiona mwananchi amefika hapa, ina maana tayari kuna tatizo kule anakotoka. Hebu tujitahidi kwenda kwa wananchi na kutatua migogoro kabla haijakithiri. Inafilisi sana wananchi. Ukiona mwananchi amekuja hapa, kwanza amepoteza muda, hayuko kwenye shamba lake au kwenye biashara yake, amekuja kwenye mambo ya kesi. Lakini kuna nauli ameingia gharama ya kumleta hapa na mambo mengine ambayo tunayajua. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwenye hili kama utahitaji msaada mimi niko tayari, lakini ukiuliza wananchi huko kwenye kata wanaomba sana msaada wa serikali kwenye uswala wa migogoro imekithiri ndani ya wilaya Karagwe. Kuhusu uhaba wa watumishi, upande wa walimu wa sayansi nimeshalisema itakuwa ni kipaumbele kikubwa kwenye kibali ambacho muda wowote Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atatupatia ofisi ya Rais TAMISEMI tuweze kuajiri walimu, na nimeshaelekeza ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI walimu wa sayansi tuweke kipaumbele kwa sababu ya upungufu mkubwa uliopo. Lakini upungufu upande wa walimu shule za msingi, lakini na wauguzi tumelichukua Mheshimiwa Mwenyekiti, tukalifanyie kazi ndani ya serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Utumishi pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu watumishi ndani ya Idara ya Maendeleo ya Jamii, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ilimpendeza ameunda wizara mpya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na kadhalika, ili kuweza kuongeza weledi katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Hili nalichukua pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, kwa sababu watendaji ambao hata hiyo wizara inawategemea wako ndani ya halmashauri zetu. Kwa hiyo tuna vikao vinaendelea vya kujipanga kuhakikisha wizara hii mpya inajipanga vyema na ofisi ya Rais TAMISEMI katika kutekeleza dira na malengo ya Mheshimiwa Rais wetu. Baada ya kuunda wizara hii, matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu ni kuongeza ufanisi katika kutoa huduma ya maendeleo ya jamii kwa wananchi. Kwa hiyo kwenye hili pia nimelichukua Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe. Nimekuwa nikienda kwenye halmashauri nyingi, wamejipanga vyema na halmashauri nyingi tayari zimeshakuwa na soko za kisasa na stendi za kisasa. Kwa hapa Karagwe bado tunalo deni hili. Kwa hiyo ninaamini kwenye vipaumbele vyetu vya halmashauri, swala la soko na swala la stendi itakuwa ni swala la kufa na kupona. Mkihitaji msaada kwenye hili, niko tayari kuwasaidia kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini tumelizungumza muda mrefu, miaka mingi sasa, hebu tufike sasa. Mtu anapokuja Karagwe ifanane na Karagwe ambayo mwenzenu kwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais wetu na Mwenyezi Mungu yuko kwenye wizara ambayo inasimamia haya masuala, basi watu watakao kuja waone yani tunaongoza kwa vitendo. Nikienda kwenye wilaya hizo nyingine napotoa changamoto niwaambie hebu nendeni Karagwe mkaone. Kwa hiyo naomba msiniangushe kwenye hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa madiwani, mambo yako mengi lakini ngoja nijitahidi kufupisha. Swala la kahawa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa madiwani, hata jana Ngara mmesikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Msimu uliopita, pamoja na kwamba kabei akakupanda sana, lakini kitendo cha malipo kutochelewa sana, wananchi walishukuru serikali. Na sisi waheshimiwa madiwani, mnakumbuka tukienda kwenye mikutano hoja za kahawa zilipungua. Kwa hiyo tayari mbunge wenu ndani ya serikali tumeshaomba kupitia Wizara ya Kilimo msimu wa mwaka jana mafanikio yake tuyatunze, changamoto zake zifanyiwe kazi, tuboreshe mfumo wa mwaka jana ili uweze kutupeleka kwenye msimu huu ambao tunausubiri. Tukifanya hivyo, na kwenye hili naendelea kusema, nilichukiwa miaka ya nyuma kwa sababu nilikuwa nasimamia hii formula ambayo ilianza mwaka jana. Lakini mmeona utekelezaji wake namna ambavyo wananchi wamepokea vizuri. Nipongeze KDCU, timu mpya, mmeanza vizuri. Tunawafuatilia, mmeanza vizuri. Nidhamu na kushirikisha na kuheshimu viongozi wenzenu, likiwemo baraza hili la madiwani ambalo ndilo liliaminiwa na kuchaguliwa na wananchi kwa niaba yao, mkishirikiana na kuona kwamba KDCU kama chama cha ushirika ni chama cha wakulima na si vinginevyo. Tutawapa ushirikiano mzuri sana. Tutashirikiana kuhakikisha tunaboresha ushirika uweze kuwasaidia wakulima wetu. Huko nyuma kulikuwa kuna changamoto zake, yani ilikuwa ni kana kwamba chama cha ushirika kina watu fulani lakini sio wakulima. Hapo ndipo tuliko tofautiana. Lakini timu ambayo imekuja naona mmeanza vizuri, na mbele ya waheshimiwa madiwani, mimi huwa sio mnafiki. Kama ufanye vizuri nitakwambia, ukifanya vizuri tutakusifu, ukiboronga tutakupiga hadharani. KDCU, endeleeni na utaratibu ambao mmeanza nao, timu mpya, na sisi tuko kwa ajili ya kuwapa ushirikiano ili kupitia ushirika tuweze kuwahudumia wakulima wetu. Na kadiri KDCU inavyofanya vizuri kwa kusimama na mkulima, wakulima wanazidi kupata imani juu ya ushirika. Kwa zingatieni hayo na utaratibu kama nilivyosema, kabla ya mwezi wa tatu naamini waziri wa kilimo atafika kwenye mkoa wetu wa Kagera kuhakikisha anasimamia haya ambayo tulikubaliana ndani ya serikali. Lakini pia tunaweza tukapata heshima ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kufika kuangalia namna tunavyojipanga na huu msimu wa kahawa unaokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe maelekezo kupitia baraza lako kwa halmashauri zote ndani ya nchi yetu. Watendaji wa kata, posho ya madaraka, kuna baadhi ya halmashauri wanalifanya kama ni hisani. Hii ni haki yao. Kwa hiyo sitegemei ndani ya wilaya Karagwe kwamba watendaji wa kata wanafuatilia sana posho ya madaraka. Ile ni haki yao. Kila mwisho wa mwezi, kila halmashauri tunawataka wahakikishe posho ya madaraka wa watendaji inalipwa kwa wakati. Kwa hiyo imani yangu kwamba hapa Karagwe naendelea kulizingatia hili. Ilikuwa ni dhamira njema na upendo wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watendaji wa kata wanapata posho ya madaraka na inawafikia kwa wakati ili wasaidie katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa halmashauri zote nchini zingatieni hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa madiwani, kama mnavyofahamu, CMT ndiyo injini ya kusaidia baraza la madiwani. Kwenye halmashauri nyingine ambazo nimekuwa nikifanya ziara, huwa natenga muda wa kukaa na CMT kupeana maelekezo mbalimbali, lakini leo hii niko nyumbani na mimi matamanio yangu nikiwa huku manyangambishi nyambo, yani ninyenda bagambuwa wako bazana anuza. CMT ningependa muwe ni timu na injini ya kumsaidia Mheshimiwa diwani wetu, Mheshimiwa mkurugenzi katika kulihudumia baraza la madiwani juu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhamira yangu kwenu. Nitawapa ushirikiano, lakini kila mmoja wenu timizeni wajibu wenu ili tuweze kwenda vizuri. Tunawategemea sana. Nyinyi ndio think tank yetu. Mkifanya vizuri kama think tank, mtakuwa mmemsaidia vizuri mkurugenzi. Mkurugenzi pamoja na nyinyi mkifanya vizuri, baraza hili linakuwa limetimiza majukumu yake katika kuwahudumia wananchi. Zipo halmashauri hapa Karagwe tatizo hilo alipo. Mkurugenzi akimkaimisha mkuu wa idara fulani, labda amepata safari ameenda Dodoma, akirudi akikuta baraza la madiwani linampongeza yule aliyekaimishwa, anaona huyu anaweza akachukua nafasi yangu. Ugomvi kati ya mkuu wa idara na mkurugenzi vinaanza. Wengine wanafika mahali wanakuwa frustrated, anaomba uhamisho. Lakini hapa Karagwe hilo tatizo halipo. Lakini kipindi cha nyuma lilikuwepo. Yupo mkuu wa idara alihama hapa kwa sababu ya mazingira hayo. Nimemkuta Dodoma jiji, nadhani mnamfahamu. Na kwa sababu ninamjua kuanzia Karagwe na kule anafanya vizuri, nafasi zinapotokea za URIO sijui nini, watu kama hao wanastahili kupandishwa daraja. Kwa hiyo wanasema, yani ukifanya vizuri wewe unaweza ukadhani serikali haikuoni. Tunawaona sana. Nafasi zipo, wapo wanaostaafu. Kwa hiyo siku zote ndani ya serikali nafasi zinajazwa, zinapungua, zinajazwa. Kwa hiyo kila mmoja wenu katika nafasi yake endeleeni kujituma katika kusaidia serikali kuwahudumia wananchi. Faida za kujituma, kujiongeza, kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu ni kubwa sana kuliko hasara ya kutokuwa ya kufanya vinginevyo. Kwa hiyo wito wangu kwa CMT, zingatieni hayo ili muweze kujitengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kesho, kwa sababu kila mtumishi wa serikali ndoto yake ni kupanda daraja, kupanda ngazi. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa barabara, tayari barabara ya kuanzia pale Nyakanga kwenda Benako kilomita 60 mkandarasi amesha saini mkataba. Kwa hiyo muda wowote mtaona shughuli za ujenzi wa lami zikianza. Lakini barabara ya kuanzia Mrushaka kwenda kwa majirani zetu upande wa Kyerwa mpaka Kyerwa makao makuu, Lakini barabara hii itaanzia makao makuu ili na wenzetu wapate huduma ya wilaya makao, ambayo inakuja mpaka maeneo ya Chonyonyo kilomita 50, kama sikosei zinaishia karibu na kiwanda cha Danieli. Na yenyewe tuko katika hatua za mwisho, mkandarasi asaini mkataba, mchakato wa kutandika lami na wenyewe uanze. Barabara ya Mgakorongo kwenda Murongo, usanifu ulishakamilika. Muda wowote mkandarasi atapewa kazi, mchakato wa kutandika lami uanze. Sasa piga picha Karagwe jinsi ilivyokuwa na hizi barabara nyeusi zinapishana. Unaona Karagwe inazidi kuwa Ulaya. Mama Samia oye! Lakini pia sambamba na hilo, nishawaelekeza TARURA wanapotengeneza barabara za mitaa wakaweka lami, lakini tunataka hata taa ziwake usiku. Ni sehemu ya ulinzi na usalama, lakini pia inapendezesha mji. Na hapo Karagwe tumwelekeza wafanye hivyo. Lakini pia kwenye kata zetu zipo barabara ambazo ni za kimkakati, zinaunganisha kata na kata, tarafa na tarafa. Tayari TARURA nimesha waambia wazingatie hayo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri hata kwenye upande wa barabara. Miradi ya maji, Mheshimiwa Waziri Aweso namshukuru sana, kuna fedha ambazo zimekuja kwenye mamlaka ya mji kuchimba kisima cha ziada ambacho kiko hapo chini, kazi inaendelea, na fedha hizi zitatusaidia mamlaka ya mji waweze kupata huduma ya maji safi na salama, wakati mradi wa Rwakajunju tukiendelea na utaratibu wa kusaini mkataba ili mkandarasi aanze. Lakini pia ni waendelee kuwakumbusha waheshimiwa wa madiwani kwenye kata zetu, vile vijiji ambavyo tunahitaji kuchimba visima, wekeni kwenye vipaumbele vyetu. Serikali inatafuta fedha kwa namna nyingi. Mheshimiwa Waziri wa Maji alishawaambia hapa Karagwe kwamba yeye ni mbunge wa pili ndani ya wilaya Karagwe. Kwa hiyo kwenye upande wa miradi ya maji tumejipanga vizuri. Ipo miradi inaendelea kwenye kata zetu, tuendelee kusimamia vizuri tuweze kupata matarajio ya miradi hii. Lakini miradi ya Benki ya Dunia, nilimleta waziri wa maji pacha wangu Aweso akaleta tume. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijaondoka, ningependa tukae nione hiyo tume baada ya kuzunguka kwenye miradi ya Benki ya Dunia, sasa nini kinaendelea, kwa sababu matarajio ilikuwa ni fedha nyingine ije kutoka BUWASA kwa ajili ya kufanya marekebisho ili wananchi wapate huduma ya maji kutoka kwenye ile miradi ya Benki ya Dunia ambayo ilikamilika, lakini thamani ya pesa hatukuipata kwa sababu hiyo miundombinu iliharibika haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa madiwani, upande wa afya, kituo cha afya cha Kibona mnajua kipo kinaendelea, na wakifikia hatua fulani kuna fedha nyingine itakuja kwa ajili ya kukamilisha. Kwa mkurugenzi, hilo najua taratibu zetu nazifahamu, lakini muda wowote tutapata fedha kwa ajili ya tarafa ya Nyabionza ambayo nayo haijapata kituo cha afya ili ianze ujenzi wa kituo cha afya muda wowote. Na waheshimiwa madiwani, kwenye hili nikumbushe tena mkakati wetu kama ilivyokuwa kwenye shule za elevo, tulikubaliana angalau tuanze na kila tarafa ipate kituo cha afya. Tarafa ya Nyaishozi ilipata, tarafa ya Kituntu ndio hiyo tunajenga Kibona kituo cha afya. Tarafa ya Nyabionza ilikuwa bado, kwa hiyo fedha zinazokuja zinaenda kwenye tarafa ya Nyabionza. Tarafa ya Nyakakika bado. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa madiwani kutoka kwenye tarafa ya Nyakakika muendelee kuwa na subira. Maendeleo ni hatua. Takuja fedha ziende kwenye tarafa ya Nyabionza, baadaye tukipata fedha ziende tarafa ya Nyakakika, na baada ya hapo sasa tunaangalia jiografia vituo vya afya vya kujazilizia kulingana na umbali. Lakini wanasema kawia ufike, tutafika ndugu zangu waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la migogoro ya ardhi nimeshalisema.
Na dokezo Mheshimiwa Buguzi linaendana sambamba na hili. Nimalizie kwa masuala kidogo tu kusisitiza masuala ya ukusanyaji mapato kwa mujibu wa malengo ambayo halmashauri tulijiwekea, kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Kipindi cha nyuma waheshimiwa madiwani walikuwa wanakopesha halmashauri wakati ukusanyaji mapato uko hafifu. Kwa hiyo kukusanya mapato kunasaidia hata halmashauri kuweza kuwahudumia wananchi kwenye yale masuala muhimu ambayo wananchi wanategemea halmashauri ikusanye ili iweze kuwakamilishia upande wa huduma za maendeleo. Lakini kwenye matumizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwaomba tuendelee kuweka jicho kwenye kila mradi. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anawezesha halmashauri zetu kupata fedha nyingi. Kwa hiyo jitihada na kasi ya fedha zinazokuja lazima tujipange vizuri kuhakikisha zinaendana na usimamizi mzuri ili kuhakikisha fedha kila senti inaenda kwa mujibu wa matarajio. Na kwenye hili baadaye tutatoa maelekezo, lakini mwelekeo ambao tunaupanga ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, tungependa halmashauri mtenge fedha za own source ambazo zinaenda kukamilisha mradi husika. Badala ya kupeleka milioni 3 hapa, moja hapa, miaka 10 unakuta mradi haujakamilika. Bora tunaenda kwa phases kwamba kwenye budget hii, kwenye maboma ya zahanati au maboma ya shule za msingi au zahanati mpya, tutapeleka fedha hii, tutakamilisha, tutatoka hapa, tutaenda hapa. Mwongozo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI utakuja hapo baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, anwani za makazi, niendelee kusisitiza maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa kwa wakuu wa mikoa, wilaya Karagwe pamoja na wilaya nyingine, tuendelee kulisimamia kwa nguvu, kwa viwango na kwa weledi ili tuweze kuhakikisha muda ambao umetolewa kufika mwezi wa 5 tuwe tumekamilisha zoezi hili. Ni maandalizi ya kusaidia zoezi la sensa liweze kwenda vizuri, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshajua mpangilio wa wananchi kwenye vijiji na mitaa. Kwa hiyo zoezi la sensa litarahisishwa na ili zoezi la anwani za makazi. Vipaumbele vingine kwenye bajeti tunayoiandaa ofisi ya Rais TAMISEMI, nguvu kubwa na kazi nzuri ya wananchi ya kuchangia maendeleo kwenye maboma, zahanati, maboma shule za msingi, maboma sekondari. Upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI tutaifanya iwe kipaumbele kukamilisha maboma haya. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi kwa mchango wenu ambao umeutoa baada ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu alituwezesha tukapata fedha kujenga madarasa ili watoto wanaomaliza darasa la 7 wapate pa kwenda kwenye kidato cha kwanza. Watoto ambao wamefikia umri wa kwenda shule za awali tujenge shule shikizi kupunguza umbali wa watoto kusafiri na wengine kushindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali wa shule. Sasa kipaumbele tunaenda kukiweka kwenye kuhakikisha yale maboma ambayo wananchi walichangia, serikali tunawasaidia katika kukamilika kwake. Lakini kumekuwa kuna changamoto upande wa posi, mashine za posi. Ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI ipo mifumo ambayo tutaileta katika kuboresha na kudhibiti ule udhaifu ambao uko kwenye mashine hizi za posi. Ipo teknolojia au mfumo unaitwa Tausi. Nimeelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI kuanzia Aprili mpaka Juni tuufanyie majaribio ili uweze kudhibiti mianya na udhaifu ambao ulikuwepo kwenye mashine za posi. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana watumishi wenzangu kwenye halmashauri ya wilaya Karagwe. Niwashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kutusaidia na niwaombe muendelee kusimama katika maeneo ambayo mnasimamia ili kwa pamoja tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuwahudumia wanakaragwe.